Sifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wananchi wote wa Mbopo kwa namna ambavyo mmejitolea kuja hapa ili muwe sehemu ya utatuzi wa mgogoro wa jambo la Mbopo na DDC ambalo limedumu kwa muda mrefu na kuwa kikwazo kwenye maendeleo na maisha ya watu. Jambo la pili, nakushukuru wewe ndugu yangu mkuu wa wilaya ya Kinondoni kwa niaba ya mkuu wa mkoa kwa kuja hapa leo na moyo kabisa wa kudhamiria kumaliza hili jambo. Nikushukuru sana. Lakini niseme maneno machache pamoja na shukrani hii kwamba migogoro ya ardhi iliyo Mabwepande, mgogoro mkubwa unaokava eneo kubwa kuliko mgogoro mwingine ni huu wa DDC ambao ni eka 5,000 kwa maana ya Mabwepande yote mpaka Msumi na Mbopo na maeneo mengine. Kwa hiyo mgogoro huu ukiisha, 75% ya migogoro iliyo Mabwepande ya ardhi itakuwa imemalizika. Na mimi nilimuomba mkuu wa mkoa siku ile kwamba angalau wananchi wapunguziwe, wafanyiwe shilingi 3,000. Ndio neno langu la mwisho. Nikushukuru sana wewe kwa niaba ya mkuu wa mkoa kwa kuliangalia hilo jambo. Mwanzoni tulipoanza tulikuwa mbali 6,500 ngapi, ilikuwa ni vurugu mechi. Na mimi nikasema kwamba nitasimama mpaka mwisho. Ninaomba jambo moja tena kama itakubalika. Badala ya kusema ni miezi 6, tuwape wananchi mwaka mmoja. Mwaka mmoja, nisikilize kidogo, nisikilize kidogo. Mwaka mmoja, nikupe mfano. Kwa mwananchi ambaye kwa mfano ana square mita 200 nyumba yake ya kuishi. Kama ana square mita 200, maana yake akilipa kwa shilingi 3,000 tatu analipa shilingi 600,000 zote kwa pamoja. Akipewa mwaka mmoja hiyo 600,000 kwa mwaka mmoja, anaweza kujitahidi kulipa kila mwezi 50,000 50,000 na akajifika amefika mahala pazuri. Nasema hivi, nina sababu. Muda wa kumaliza sio ishu kubwa sana wananchi, lakini maelewano ya kwamba tumefika mwisho wa tatizo hili ndiyo ya maana sana. Tatizo hili lina vishoka wengi ambao wasingependa lifike mwisho ili wapate mkate wa kisiasa. Hakuna mkate wa kisiasa hapa. Tatizo hili linaisha sasa hivi. Ukumbuke wakati mimi nimekuja ilikuwa ni giza totolo. Ilikuwa DDC, DDC anatembea na polisi, anakuwa hivi. Tumepambana mpaka kufika hapa. Mimi nimekuwa mhanga wa jambo hili, nimekuweko tena na tena. Na leo serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kupitia mkuu wa mkoa wake ambaye leo amewakilishwa na DC, tumefika mahali serikali imekubali shilingi 3,000 kwa ajili ya kurasimisha eneo lako. Sikizeni niwaambie wananchi, hata kama eneo lingekuwa la kwako utapewa hati bure? Hakuna. Kiserikali eneo la kwako ukihitaji hati unalipa. Hakuna mahala ambapo mtu anapata hati bure. Sasa kwa square mita 200 mtu akalipa mara 3,000 ni shilingi 600,000. Umemaliza, umepata hati. Kuna tatizo hapo? Ardhi hii utaitumia wewe mwenyewe. Lakini sikilizeni niwaambie wananchi, leo naongea na ulimi wenye kukaza kidogo. Naongea kama shehe wenu na naongea kama askofu wenu. Kuna baadhi ya watu ambao wangependa tatizo hili liendelee kwa sababu zao binafsi. Wanawaza hivi, tukiwasisitiza watu hakuna kulipa ni bure kabisa. Bure, uliona ardhi ya bure wapi? Hakuna ardhi ya bure, tuseme ukweli. Mtu anawasukuma watu, hakuna kulipa ni bure kabisa, mnaibiwa. Mimi nawaambia wananchi sasa tulipe. Mimi mbunge wenu nimewatetea mpaka pale niliyokutana nayo kwenye kuwatetea na yajua mwenyewe. Sasa tulipe. Muda sio issue jamani. Muda kwamba ni muda gani sio issue, lakini dhamiri ya kulipa kama ipo ndiyo jambo la maana sana kwa sasa. Na tulipe, tuwe na nyumba zetu, tuwe na familia zetu, tuweze kukopa benki, maisha yaendelee badala ya kubabaishwa na vishoka wa ajabu ajabu hapa. Sasa Mheshimiwa DC, Niseme wazi leo, mimi tatizo la Mbopo limeisha. Utakayemuona anawashindilia watu hakuna kulipa, ondokeni naye, ondokeni naye. Huyo mimi hanihusu, kwa sababu kama ilikuwa ni giza, nyumba zilikuwa zimeandikwa DDC. Bahati nzuri leo mkurugenzi wa DDC yuko hapa. Simama ndugu yangu, mkurugenzi wa DDC yuko hapa. Tumekuja naye ili na yeye asikie imeamliwa elfu ngapi? 3. Mkurugenzi wa halmashauri bosi wetu Hanifa tumekuja naye ili na yeye ashuhudie 3,000. Viongozi wote wa idara, wataalamu tumekuja nao huku nyuma, simameni jamani, ili na wao washuhudie kwamba ni elfu ngapi? 3,000. Vyombo vya ulinzi na usalama na wao tumekuja nao washuhudie kiasi gani hawa hapa, simameni ndugu zangu, washuhudie nao ni 3,000. Nani sasa ataanza kusukuma mwananchi na kumlazimisha mwananchi kulipa 4,000? Hayupo. Vishoka hawa watakapoanza kuambia wananchi wasilipe, vyombo vya dola ondokeni nao. Tumalize tatizo la Mbopo. Maana tutaondoka hapa leo, humu humu wataanza hakuna kulipa, ni bure, hakuna kulipa, alafu watu mioyo itageuka, tutarudi pale pale. Ukiwa na hati unaweza kuikopea hati. Ukiwa na hati unaweza kumuuzia mtu. Ukiwa na hati utaacha kwa watoto wako kama urithi. Ukiwa na hati hutatolewa pale, kama ni miaka 99 utakuwa pale mpaka miaka ishe. Hiyo ndiyo thamani ya ardhi. Tutakaa na jambo lile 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 lile. Anakuja mtu mwingine chechemela kutokea kwa Ubelgiji, anasema eti hakuna kulipa. Jamani, hakuna kulipa. Mkibomolewa atakuwepo yeye? Atakuwepo yeye? Hayupo. Ameshasepa, alishaoa mke wake Mbelgiji kule, hayukishi Tanzania. Unabomolewa wewe, yeye anakula AC. Wabomolewe vishoka wanaowalazimisha watu kwamba ardhi ni ya bure, lakini sisi wananchi wa Mbopo na mbunge wenu niko imara kabisa. Vyombo vya dola muondoke nao hawa. Leo mimi walikuwa wanakamatwa kamatwa, mimi nilikuwa nawatoa ndani, niseme ukweli. Mimi walikuwa wanakamatwa kamatwa, wanafanya nini? Nawatoa ndani, kwa sababu hata mimi nilikuwa sikubali. Lakini leo tumepunguziwa mpaka mimi nimefanya nini? Mimi mwenyewe nimekubali. Tumewashusha. Mtu alikuwa 6,500. Tumemsukuma we, sukuma we, sukuma we, sukuma we mpaka 3,000. Unataka nini? Unataka bure? Bure hamna. Bure ni kanisani na msikitini. Sikizeni mwambie ukweli, bure haipo. Haiwezi kuwepo ndugu zangu. Utabaki tu kuzungushwa zungushwa na watu, baadaye maisha yanakwenda. Kwa hiyo lazima tufike mahali hii siasa ya kuwalazimisha watu ni bure, jamani ni bure, ili watu waasi waseme jamani tumchague yule wa bure, mwisho wa siku utaumia. Na mimi kama ulivyosema DC wangu na kuunga mkono kwa niaba ya mkuu wa mkoa kwamba nyumba ya mwananchi hata mmoja isibomolewe, tuwaelimishe wananchi wawe waaminifu kulipa, walipe kwa wakati na wapewe muda wa kutosha. Swala la muda halina neno, wananchi wako tayari kulipa. Ila sasa vishoka ondokeni nao. Wale ambao wanakaa vikao kabisa kwa makusudi. Sikiliza, kuna watu wa aina tatu. Kuna watu hawajui wanachofanya, wale wanaitwa bendera fata upepo. Wao hawajui wanachofanya na hawa hawana makosa. Kuna watu wanajua wanachofanya, wanafanya hili ili wapate jambo lile. Na kuna watu ambao wanashawishiwa na wale wanaojua wanachofanya. Kwa hiyo mnajikuta mna kundi kubwa, mnasema hey, hatutaki kulipa, hey, hey. Kumbe wenzenu wanajua wanachofanya. Siasa za sasa hivi ni za kweli bwana. Mtu lazima alipe. Mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, nasema mtu lazima afanye nini? Alipe, lakini apewe muda wa kutosha kufanya nini? Kulipa. Anayekwambia bwana nichague mimi itakuwa bure, bure ya nyumbani kwake ataitoa wapi? Ye mwenyewe maisha amemshinda. Bure utapata wapi jamani? Ardhi sio ya bure. Ukipewa hatimiliki unaimiliki ardhi kwa miaka 99. Unaweza kuuza, unaweza kutoa zawadi, unaweza kukopea benki, ni ardhi ya kwako. Ndugu zangu, tukatae hayo maneno. Sasa hivi ukurasa huu tumefunga, mgogoro wa Mbopo umeisha, kwamba sasa kila mtu atafute 3,000 yake pole pole. Tutengeneze utaratibu. Viongozi wa DDC nawaomba sana, tengenezeni utaratibu. Mnaweza kumpa kila mtu control number ya kwake, akawa analipa pole pole, akikamilisha malipo ameshamaliza kwa muda mrefu. Itakuwa vizuri sana kwa ajili sisi sote pamoja.
Na kwa namna hiyo hata DDC mtakuja hapa mkiwa kifua mbele, shida imeshaisha, atakayeondoka na nyie mnaondoka naye. Ndio maisha yako namna hiyo. Akikubipu mtu mpigie. Ndio, pigie. Kuna wakati mwingine kuna mambo yanaudhi sana, kwa sababu sisi tunapambana usiku na mchana mgogoro uishe. Mgogoro kabla haujaisha, kama alivyosema DC, migogoro imesokotana. Anakuja tena mtu mwingine anasema jamani, msilipe kwa sababu si 1000 mia ngapi, ilikuwa hivi, ilikuwa kushoto, ilikuwa kulia. Mimi na akili timamu, mimi nimesoma shule, nimeona mwenyewe hati ya DDC kwa macho yangu. Mwamsojo aliniletea nikaiona ipo. Mtu anakudanganya hata hati hawana, hati ya zamani. Bishana nao wewe sasa, wataondoka na wewe. Na usiseme tu mheshimiwa DC kwamba hakuna kubomoa bomoa. Kuna wale watakaobisha mpaka mwisho, wale ondokeni nao. Sasa mtamfanyaje? Hataki kulipa, yuko pale, silipi, bomoa bomoa haipo, hela sitoi, hamnifanyi lolote. Sasa mtamfanyaje huyo? Yule ambaye halipi kwa sababu amechelewa, tutamwelewa. Jamani mwenzenu, nimechelewa, kuna mambo yamenitinga, niongezeni muda, lakini kwenye control number yangu nilitakiwa kulipa 600,000, sasa hivi ni 500,000, nivumilieni. Hiyo sinaeleweka, mtu anavumiliwa, na hiyo tutalifanya. Sawa sawa, watu wa Mbopo. Lakini mtu anasema tu mimi sitaki, mtanifahamu mtakalonifanya. Mimi naongea kama mbunge sasa, mwakilishi wa wananchi, nakupa ruhusa bwana DC. Wale ambao wanakataa kwa sababu zao za kupinga maendeleo, wale wanaowashabikia wataenda nao, utasombwa na mto kama maji. Halafu baadaye mimi nitakaa pembeni, tasema huyo nilikwambia. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sijaingia kwenye siasa kwa ajili ya kudunduliza, sijaingia kwenye siasa kwa ajili ya kusaka tonge. Nimeingia kwenye siasa kusaidia watu, na siku nikishindwa kusaidia watu naacha siasa. Kwa hiyo niko hapa kusaidia mwananchi wa Mbopo apate haki yake. Na leo sikia sauti hii, lipa pole pole, utamaliza. Unapewa hati, unakuwa na jeuri. Leo siku moja haupo, wanadamu ni wabichi. Umefariki, unawarithisha watoto mgogoro, na wao baadaye hawapo, mgogoro. Maisha yako wapi? Yaani 600,000 umeifanyia mpango, kama una square mita 200 umelipa kidogo, unapewa control number, unakuwa unalipa kidogo kidogo ya kwako. Umepata shilingi 20,000 unatupia mle, unapata kiasi unatupia mle. Mwisho wa mwaka wanajumlisha risiti zako, wanaona tayari umeshatimiza, unapewa hati yako. Pole pole. Umekwama mahali, utawaambia jamani, nivumilieni. Wanaelewa ni binadamu, ili mradi tatizo hili liishe, tumalize shida na tuanze kusonga mbele, tujenge barabara zetu, tujenge hospitali, tujenge zahanati. Tumewapa barabara ya lami inakuja hapa, itakuwa vizuri sana. Na washauri sana wananchi wenzangu wa Mbopo na Mabwepande kwa ujumla, tushirikiane kwa pamoja, tumalize shida hii na twende mbele kama raia waaminifu wa Tanzania na watu wa kutokea kata ya Mabwepande na Mbopo kwa ujumla. Mheshimiwa, nakushukuru sana kwa sababu hiyo, na najua wananchi mpige makofi, mpigie makofi, tumpigie makofi mkuu wa mkoa wetu, na tumpigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya maneno hayo, asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Nimefunga biashara, shida ya Mbopo kwisha. Atakayeingia kwenye karasha mwenyewe atasagwa vipande vipande.